Kwa majina ni Sheikh Jamal Diriwa Omar, nikiwa kiongozi wa Kiislamu North Rift Region, na tuko hapa leo kama viongozi wa Kiislamu North Rift Region. Jambo la kwanza, mwongozo wa hija ambao kwamba imetolewa na Hassan Ole Naado isitishwe mara moja. Kwa sababu gani? Hatuna imani na uongozi wao. Kwa hivyo iwekwe pembeni na wawekwe pembeni, na hiyo ifanywe na kamati nyingine mpya itakayochaguliwa. Namba 2, tumeandika petition ya impeachment motion kwa kamati ya bunge ili National Executive Committee ya SUPKEM waondolewe mamlakani kwa sababu Waislamu wote Kenya wamewakataa. Kwa hivyo hiyo yote hakuna imani na uongozi wao. Namba 3, tunaomba kwa hii petition yetu Auditor General Independent achaguliwe waweze kufanya full audited account ya mali ya SUPKEM ya miaka 20 kwa sababu ya openness and transparency ambayo kwamba inahitajika kwa Waislamu Kenya. Jambo lingine, kwa hii petition tunaomba kamati la bunge waweze kuruhusu marekebisho ya katiba ya SUPKEM. Tunataka marekebisho yafanywe ya kisawasawa itakayo favor all Muslim organizations in Kenya, kwa sababu SUPKEM ni umbrella body for the Kenyan Muslim. Alafu jambo lingine kubwa zaidi, tumegundua ya kwamba viongozi wa SUPKEM elimu yao ya dini ni duni chini, ndio maana Waislamu Kenya wanahangaika. Tunataka waondolewe, ichaguliwe kamati mpya ambayo kwamba ni interim committee watakaoshikilia for 90 days, ipangwe uchaguzi upya ya SUPKEM. Waislamu tumekataa, waondoke kabisa, wakae pembeni kabisa, biashara yao yote, shughuli zao zote isimamishwe, isitishwe, waweke kando kuanzia saa hii, na hatuna imani kabisa. Hii komiti ambayo kwamba tunataka ama viongozi tunawataka kwa SUPKEM wawe viongozi ambao kwamba wamesoma dini, wana elimu ya dini ya kiukamilifu, elimu ya secular, elimu ya kizungu vile vile nzuri, ambayo kwamba inatambulika kwa misingi ya elimu katika nchi na elimu ya dini, kama mfano BAKWATA ya Tanzania. Wale ni viongozi wote wana elimu za kidini, kwa sababu SUPKEM iko katika inahusika na mambo ya Kiislamu Kenya, na ni mambo ya kisheria vile vile, inafaa wajue vizuri kielimu. Ndio maana tuko na shida kwa sababu ya elimu duni ambayo kwamba wako nayo ya uongozi katika dini.
Petition mlioiandika, pengine mnatazamia Waislamu wangapi watatia kidole, na ndani ya hiyo petition ambayo mnataka kamati ya bunge inayochunguza migogoro ya SUPKEM izingatie, ni mngependa mambo gani? Ni watu wangapi ambao pengine mpaka sasa Waislamu ambao wameweza kutia kidole ama mnatarajia watatia saini hiyo petition izingatiwe na kamati ya bunge kama sehemu ya ushahidi mkubwa kwa nini hamna imani na uongozi wa SUPKEM na kamati ya Ole Naado kama ilivyo kwa sasa?
Naam. Kwa hivyo tayari tuko na online petition ambayo kwamba tumeweka online, kila Muislamu aweke kidole, signature. Signatories upate ikiwezekana hata zaidi ya laki ya Waislamu ya kuondoa hiyo uongozi wa SUPKEM, hiyo executive committee ama National Executive Committee waondoke. Kwa hivyo Waislamu wote waweke sahihi, iwe na uzito mkubwa, kwa sababu hakika tumechoka na uongozi wa SUPKEM. Hawawajibiki kwa kazi ama hawatekelezi katiba ya SUPKEM ilivyoandikwa. Wanaenda kinyume na katiba ya SUPKEM, wanaenda kinyume na katiba ya nchi, wanaenda kinyume na sheria za Qur'ani, kwa sababu ikiwa unafuata sheria za Qur'ani huwezi fanya ufisadi, itakukataza. Kwa hivyo tunaomba kamati la bunge, sisi ni raia na ni wananchi, tumewaweka kwenye bunge ili muweze kutuwakilisha.
Kwa hivyo tumewapa majukumu hiyo leo muweze kutuwakilishia hii petition na mutekeleze matakwa ya Waislamu tunayotaka ndani ya hiyo petition. Impeachment motion ya Ole Naado must go, aondolewe.
Endelea Sheikh Abubakar.
Wacha Baraka.
Pengine sijui kuna maelekezo mapya yaliyotolewa na SUPKEM kuhusu kuhiji. Mna imani na utendakazi wa kamati hiyo kama ilivyo?
Mimi naitwa Mubarak Kito, kiongozi wa Rift Valley Muslim Association. Bado tunasisitiza hiyo kamati ya Ole Naado itoke. Hatuna imani naye hata kidogo, hata kidogo. Itolewe na patie na audit ifanywe. Ifanywe zaidi ya miaka 20 wamekaa kwa ofisi na hakuna kitu wanasaidia Waislamu. Tungependa pia kwa hii jini inakuja, haji inakuja, tuweke kamati mpya ndio isimamie hiyo kazi ya nini, si ya Ole Naado tena, iondolewe.
Unaweza Sheikh, unaweza badilisha. Utasonga songa hivi, weke katikati, songa. Sheikh Abubakar, kuna matakwa ambayo yamewekwa kwenye petition hii ambayo Waislamu wanaomba kamati ya bunge iliyobuniwa kuangalia mizozo ndani ya SUPKEM izingatie. Na mojawapo ya matakwa haya ni kwamba kwanza, Ole Naado na kamati iliyopo kutokana na uchunguzi unaoendelea wa kamati ya bunge na hisia za Waislamu wengi, kwanza waweze kujiondoa kwenye ofisi, uchunguzi unapoendelea, na pengine kuwe na kamati ya muda ambayo itaangazia mambo kama haya ya kuhiji. Pili, wanataka audit ifanywe kwa sababu mojawapo ya mizozo ambayo imekumba SUPKEM ni usimamizi wa rasilimali ambazo wamekuwa wakisanya kwa wale wanaoenda kuhiji. Tatu ni hayo mabadiliko ya katiba ya SUPKEM kama ilivyo, ikizingatiwa kwamba SUPKEM ni umbrella body ya Waislamu Kenya nzima. Katiba hiyo ikiweza kufanyiwa marekebisho, kutapatikana suluhu la kudumu kwa baadhi ya mizozo ambayo Waislamu wamekuwa wakilia kwa muda mrefu. Unaweza ukayataja haya matakwa na kama yako sawa, iwapo yataangaziwa na kamati ya bunge, ukiwaomba pengine wazingatie muda wa kutolewa ripoti ya haraka kwa sababu ya maandalizi ya shughuli za kuhiji.
Naam, shukrani. Kwa majina mimi najulikana kama Sheikh Abubakar Kisaka, nikiwa memba wa CIPK, yaani memba ya Baraza Kuu la Maimamu na Wahubiri wa Dini ya Kiislamu Rift Valley mzima. Kusema kweli, haya mambo ambayo yametolewa ni ukweli, inafaa kabisa yazingatiwe na hiyo kamati ya bunge iweze kuangalia kabisa, manake Uislamu ni elimu. Wewe huna elimu utatuongoza aje? Utaongoza aje Waislamu wewe mwenyewe huna elimu, huna maadili ya dini, wewe ni mfisadi, na dini inakataa ufisadi. Dini inakataa kama huna elimu huwezi kuwa kiongozi. So tungeomba hiyo nini ya bunge ifuatilie vizuri kwa haraka, mambo haya yaweze kufanyika kwa wakati kabisa, ifanyike mara moja, hawa jamaa waweze kuondolewa pale ofisini, wakae kando, tutaweka wale wa kusimamia kwa muda mfupi, kisha tafanya uchunguzi inshallah.
Kwa hivyo unasema haya mazungumzo haya, directive iliyotolewa, barua iliyoandikwa na SUPKEM iweze kusitishwa
Kabisa, isifati, yani itolewe kabisa, manake kabisa
Rudia hiyo, rudia hiyo, rudia kama tunataka barua iliyoandikwa na SUPKEM,
tunataka ile barua iliyoandikwa na SUPKEM hiyo yote itolewe kabisa, isitishwe na isifanye lolote ambapo iko kinyume kabisa na maadili ya Uislamu.
kwa vile hamna imani kwa sasa na
Hatuna imani na hao kabisa, iweze kuondolewa hao jamaa, hatuna imani na hao na hatutaki wakae kwa ofisi. Hiyo barua kabisa tumekataa sisi Waislamu wote.
Imam, kuna la kuzungumza?
Haya, yako sawa yote amezungumza mzee.
Unataka kuongeza Baraka? Daktari, unataka kuongeza?
Labda ukae katikati.
Naam. Jambo lingine ama jambo la mwisho, kwa hakika Waislamu Kenya, organization zote ambazo kwamba za Kiislamu tulikuwa tunatarajia kwamba SUPKEM ikiwa ni umbrella body ndio inaweza kuleta suluhu ya migogoro ya Waislamu Kenya mzima.
Lakini wao ndio tumegundua wako mstari wa mbele kutekeleza ufisadi. Hasa hakuna siku mfisadi atakuja kuondoa ufisadi. Kwa hivyo ili shida yote ya Waislamu Kenya iishe ni tukate kichwa ya ufisadi ambao kwamba ni National Executive Committee ya SUPKEM under the leadership of Alhaji Hassan Kirwa Ole Naado. He must go. Ole Naado must resign. Ole Naado must be impeached at the parliament.
Safi. Kukata kichwa ni lugha kubwa sana kwa TV, Sheikh wangu. Inaweza kutumika visivyo. Sasa hiyo ni mazungumzo yetu ya baadaye. Alafu hawezi kuwa impeached kwa sababu hana position ya kuwa impeached kikatiba.
Negative.
Yeye ni kuondolewa.
Aondolewe.
Impeachment ni ya president, deputy president, bunge, hiyo ni shughuli za bunge.
Bunge,
Lakini yeye ni mapendekezo ya bunge na kuondolewa.
Aondolewe.
Mara moja.
kamati ya bunge ikae iangalie.
Kishaamua kuwa na ufisadi kwa sababu akipatikana na makosa ni kupitia mambo yale ambayo mtakuwa mnataja. Petition yako ni kuongeza nguvu ushahidi utakaozingatiwa na kamati ya bunge. Mwanzo kama ni mapendekezo ya wazi, audit ifanywe. Ikifanywa moja kwa moja itampata na hatia. Pili, sasa ni marekebisho ya katiba. Udhaifu mkubwa uko wapi? Uko ndani ya katiba ya SUPKEM.
Katiba ya SUPKEM
Suluhu litapatikana ya mambo unayosema, kiwango cha elimu, kwa sababu kamati ya bunge pia inaongozwa na taratibu za haki. Sasa hawawezi kuamua tu pasi na kuwa na ile support ya mambo ambayo nyinyi mmependekeza. Sasa mkiiweka hivyo kama petition, watakuwa na mwongozo wa yale mambo ambayo wanafaa kuangazia, wasaidie kufanya uamuzi wa kisawasawa.
kuangazia.
Ujumbe umefika.
Thank you. Basi.
Kabisa kabisa kabisa.